E bwana, mambo ni aje? Najua wote tunafahamu mnyama Simba, yani Diamond Platnumz, shabiki kabisa wa damdamu wa Simba Sport Club. Diamond Platnumz bwana, mpaka sasa hivi hatupo naye Tanzania hapa, yuko huko nchini Marekani. Lakini star huyu wa mziki kabisa African Simba Diamond Platnumz ameandika kwenye Insta story yake kuwa saa 10 kamili jioni ataweka klipu 10 za walioingia kwenye top 10 ya nyimbo ya Yatapita Challenge. Naomba mnisaidie watatu tu wanaofaa kuwepo kwenye remix ya Diamond Platnumz katika nyimbo ya Yatapita. Lakini pia naenda kunukuu katika Insta story yake ameandika Diamond Platnumz huku akisema, kwanza ni washukuru kwa mwitikio mkubwa wa Yatapita na remix nilikusudiayo kuifanya, lakini pia niwapongeze kwa namna nimeonyesha ni kiasi gani mtaani kuna vipaji vingi vikubwa. Kiukweli mchakato ulikuwa mgumu sana, lakini leo saa 10 jioni tutawatangazia na nitaweka video clip 10 za waliobahatika kuingia kwenye top 10 ya Yatapita remix. Nitawapost, naomba mnisaidie kuchagua watatu tu wanaofaa kuwepo kwenye remix ya Yatapita. E bwana, hii katika kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ndo ameandika ujumbe huo kupitia Insta story yake ya Diamond Platnumz akitokea huko nchini Marekani. So anapendekeza katika watu hawa 10 ambao wameweza kushiriki katika Yatapita remix, watu mashabiki waweze kuchagua tu watu watatu tu ndo waweze kupita. E bwana, Diamond Platnumz hana ubaya, hana roho mbaya, ameweza kufanya hivyo kusapoti vipaji vilivyopo mtaani ili watu waweze kupata riziki zao. E bwana, sitaki kuongea sana, lakini ifikapo saa 10 kamili jioni hao watu watatu ndio tutaweza kuwapata na kuwafahamu. Je, ni kina nani hao ambao watapita katika remix hii ya Diamond Platnumz ya Yatapita? Hao watatu ni kina nani? Tutawajua hapo ifikapo saa 10 kamili jioni. Nikusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.